Wageni waalikwa, tumekusanyika hapa leo kwa nia ya kuzindua mfumo wa kielektroniki wa usimamizi wa kesi ambao unatambulika kama Case Management Information System pamoja na tovuti ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Mfumo huu ambao umejengwa na Mamlaka ya Serikali Mtandao kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka utakuwa ndio mwarobaini katika kuhakikisha kwamba case flow management sasa zinatokea na kwamba haki kwa watu wetu itakuwa haichelewi. Na lengo kuu la mfumo huu ni kurahisisha utendaji kazi wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika kushughulikia kesi mbalimbali, lakini pia usimamizi na uendeshaji wa kesi za jinai. Kiujumla, mfumo huu utaweka wazi na kupunguza malalamiko kwa wananchi juu ya maamuzi mbalimbali yanayotolewa na mahakama. Kama ambavyo tumeambiwa, in real time mtu anaweza akapata feedback ya kilichotokea katika maamuzi ya kesi, na hili limekuwa ndiyo malalamiko makubwa watu wanapotaka kuendelea na hatua zinazofuata juu ya maamuzi ya kesi zao. Aidha, tovuti ya Taifa ya Mashtaka imejengwa kwa lengo la kusaidia utoaji wa taarifa sahihi kwa wananchi zinazohusiana na shughuli za Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, yani NPS. Ilikuwa ni kama tuko gizani. Kwa dunia ya kileo, unapokuwa hauna tovuti yenye taarifa na kutoa elimu na kuwasiliana na umma, basi wewe haupo kwa ajili ya umma. Kwa hiyo kwa sasa tunaamini Ofisi ya Mashtaka ipo kwa ajili ya umma na kwa ajili ya haki. Kwa hiyo ongereni sana kwa hatua hii. Ndugu wageni waalikwa, nimejulishwa kuwa mpaka sasa zaidi ya kesi za jinai 17,411 zimesajiliwa katika mfumo huu, ambapo kati ya kesi hizo kesi 7,361 zimeshafika mwisho na kutolewa hukumu na kesi 10,050 zipo katika hatua mbalimbali za maamuzi. Hakika haya ni mafanikio na maendeleo makubwa katika nchi yetu ambayo yamelenga kuboresha utendaji kazi wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, lakini pia ni mfano wa kuigwa na taasisi nyingine za umma zinazohusika na utoaji wa huduma kwa umma. Na endapo taasisi zote za umma zitaenda kwa kasi hii, bila shaka Tanzania ya kidijitali tutakuwa tumeifikia muda si mrefu. Kwa hiyo kwa kweli, kwa hatua hii kama taifa, na ukijilinganisha hata na wenzetu hata kusini mwa jangwa la Sahara, lakini katika ukanda wetu sisi tunakimbia sana katika kujenga mifumo ya kidijitali katika kutoa huduma kwa watu wetu, na huko ndiko ambako dunia iliko au inakoelekea. Kwa hiyo hatua hii ni ushahidi tosha kwamba kwa kuanza tu kesi nyingi namna hii kiasi hiki cha 17,411 ambazo zimeingizwa tayari mchakato umeshaanza kuonyesha, lakini pia dalili njema inaanza kuonekana. Hii ni dalili ambayo itatupeleka kule ambako tunakutarajia. Napenda kutumia fursa hii kuziasa taasisi nyingine za umma kama nilivyosema, kuhakikisha kwamba hazisuisui na zinafanya jitihada katika kuhakikisha kwamba zinaongeza matumizi ya TEHAMA katika utekelezaji wa majukumu yao kama jinsi sheria ya serikali mtandao ya mwaka 2019 inavyoelekeza.